Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi rabbis samawati wal ard, alladhi khalaqa al-insana min 'alaq, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala, walladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bila kusahau kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa ya ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni katika imani hii ya Uislamu, ama hakika na wasieni pamoja nami kutokuisahau kuihusia hii nafsi yangu kuhusiana na suala zima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hakika ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni maslahi katika maisha haya ya dunia, kadhalika ni maslahi katika maisha haya ya dunia, kadhalika na maisha ya akhira. Fa ya ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni katika imani hii ya Uislamu, ama hakika hakuna mmoja wa aina yote atakayeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule ambaye mwenye kuwa na bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bora ni yule ambaye mwenye kuwa na ucha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio ambaye ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na wasieni pamoja nami kuto kuisahau kuihusia hii nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ya ayuha almuslimun, ikhwani fillah, ndugu zanguni katika imani, na wasieni pamoja nami kuto kuisahau kuihusia hii nafsi yangu kuhusiana juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, mahudhui yetu ya leo tutaelezeana walau kwa uchache tu kuhusiana ama tutakumbushana kwa uchache tu kuhusiana na safari. Na hiyo safari sio safari ya kutoka Maka, ya kutoka Tanzania kwenda Maka ama kutoka Dar es Salaam kwenda Maka, la, ni safari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametangulia kusema katika Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut. Hiyo safari kila kiumbe mwenye kujihisi yuko hai, basi hiyo safari ana tiketi ipo mfuko wa shati, muda wote na wakati wote atakuwa ni mwenye kuitoa kuikamilisha safari yake. Hiyo safari, ndugu zangu katika imani, inahitaji kubeba zawadi. Hiyo safari inahitajika kubeba zawadi, kama vile ambavyo Unavyoibeba wewe mwanadamu katika maisha yako haya duniani, unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi unakuwa ni mwenye kubeba zawadi ili kule ambapo unapoelekea hiyo zawadi uliyoibeba upate kuitumia kwa maslahi yako. Kadhalika na safari hii ambayo kila mwanadamu yupo ndani ya safari, na kila mmoja hii safari hakuna mwenye kuponyoka katika njia hiyo, ni lazima atapita. Hivyo basi ni lazima uiandae safari yako katika maisha haya ya leo, uiandae kesho yako kwa nafasi yako ambayo leo hii umeipata. Ikhwani fillah, mimi na wewe alhamdulillah hatujachelewa. Alichelewa ni yule ambaye tayari kishatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala hajataka istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ndiye ambaye aliyechelewa. Mimi na wewe bado hatujachelewa, muda tunao tena mkubwa sana, mrefu sana tunao. Alichelewa ni yule ambaye tayari kishatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na akashindwa kutaka istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaondoka hali ya kuwa ni mwenye kupata hasara, akaikamilisha safari yake hali ya kuwa amechukua zawadi ambayo wala haina faida kwa upande wake. Ikhwani fillah, hivyo basi mimi na wewe inatupasa kufanya jitihada za hali ya juu kabisa, ili mradi tupate kubeba zawadi ambayo itakayotupa faida mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Zawadi hiyo ni amali zilizokuwa njema, kufanya matendo yaliyokuwepo ya kheri mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio zawadi kubwa mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hapo, basi wewe hakika utakuwa ni mwenye kupata hasara mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni katika imani ya Uislamu, na wasieni pamoja nami kutokuisahau kuihusia nafsi yangu kuhusiana swala zima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fil Qur'an fi kitabil aziz baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu, enye Waislamu mlioamini, enye Waislamu mlioamini na bado mnaendelea kuamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na zitazameni nafsi kwa umakini kabisa, na zitazameni hizo nafsi kwa umakini kabisa juu ya yale ambayo mtakayokutana nayo kesho, siku ya kesho. Hakikisha nafsi yako inaandaa yale ambayo yaliyokuwa na khairati mbele Allah subhanahu wa ta'ala siku zijazo.
Leo hii ndugu yangu katika imani, uko hai, lakini baada ya dakika kadhaa huenda ukawa tayari ushakamilisha hiyo safari. Natazameni nafsi kwa umakini kabisa kwa ajili ya kesho. Tazame nafsi yako, andaa nafsi yako, iweke vizuri nafsi yako kwa ajili ya kesho. Iandae nafsi yako kwa ajili ya safari, safari ambayo haujui ni wakati gani ama ni muda gani umebaki utakuwa ni mwenye kuondoka katika hiyo safari, lakini ni lazima utake usitake, ni lazima utakuwa mwenye kuikamilisha hiyo safari. Hakuna ambaye mwenye kukunyoka katika hiyo njia, ni lazima utapita na ni lazima utaikamilisha. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu khabirun bima ta'malun, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo habari na atawalipa juu yale ambayo mnayoyafanya. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo habari na atawalipa juu ya yale ambayo mnayoyafanya, yale ambayo mnayoyatanguliza mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, enyi ndugu zanguni katika imani, ama hakika tumejisahau hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuletea Qur'an, Qur'an ambayo wala haina shaka ndani yake, Qur'an ambayo imekusanya kila aina ya vitabu. Ya ayuha almuslimun, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika hum alfasiqun, wala msiwe kama wale ambao waliomsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile na yeye akawasahaulisha kama walivyojisahaulisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuwapa habari, lakini hawakutaka kuelewa. Na hao wapo leo hii hawataki kusikia yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia katika Qur'an kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikatufikia sisi waja wake ili tupate habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kuongoka, ili tukaingie katika pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ndugu zanguni katika imani, tumekuwa wenye kupotea. Ulaika humu alfasiqun, basi watu hao wenye kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kujisahaulisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wanajua, basi hakika watu hao wamekuwa wenye kupotea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa ni watu ambao washapata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya sura hiyo hiyo, Suratul Hashr, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun, wala hawafanani watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ashabu, hakika ya watu wa peponi, hakika ya wao wamekuwa ni wenye kufaulu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa kwa watu wenye elimu. Mtu mwenye elimu na asiyekuwa na elimu wala hawafanani. Mtu mwenye elimu ni bora zaidi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mkubwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye miaka 40 asiyekuwa na elimu na mtu mwenye umri wa miaka 15 mwenye elimu, basi mkubwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye mwenye kuwa na elimu, hata kama akikuzidi mstari mmoja tu wa matn Safina Najah, huyo kwako ni mkubwa, wala haumfiki mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuzidi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wala hawafanani wale watu wa peponi na watu wa motoni. Watu wa peponi hakika yao wamekuwa ni wenye kufaulu, ni wenye kufuzu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe leo hii tupo katika safari, safari ambayo wala hatujui muda wake, mwenye kujua na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safari ambayo muda wowote na wakati wowote tutakuwa ni wenye kuikamilisha hiyo safari, wala hakuna mmoja wa aina yoyote mwenye kuponyoka katika hiyo safari. Ni lazima utaikamilisha na ni lazima utapita katika hiyo njia, na ni lazima utakuwa ni mwenye kubeba zawadi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni zawadi gani utakayobeba mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wale ambao watakaobeba zawadi ya amali njema ndio ambao watakaofaulu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao watakaobeba zawadi ambazo wala hazina manufaa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakika yao wamekuwa ni wenye kupata hasara mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watakuwa ni wenye kujutia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu ni katika imani, ni lazima tuzikandamize nafsi zetu ili tupate kufaulu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote nafsi ya mwanadamu inapenda starehe, na asilimia kubwa ya starehe basi zilizokuwa nyingi ni za kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndizo ambazo tunazozipenda zaidi wanadamu. Ndugu zangu katika imani, ili uipate pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuiandaa hiyo safari, ni lazima uikandamize nafsi yako, ni lazima uipe nyongo dunia, uikandamize nafsi yako, uipe nyongo dunia, usiwe na matamanio na dunia. Dunia uiweke mkononi, pale ambapo utakapoiona inakupeleka resi, basi unaiachia. Ila dunia ukiweka moyoni inakupeleka vile ambavyo dunia inakutaka yeye dunia. Ndugu zangu katika imani, hii dunia mimi na wewe tumeikumbatia hali ya kuwa mwenyewe aliyeiumba hii dunia kwake yeye anaiona si lolote si chochote, lakini sisi ambao tuliowekwa ndani ya hii dunia tumeikumbatia kana kwamba hii dunia sisi ndio tumeiumba na sisi ndio tunajua matumizi ya hii dunia. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laiti Qur'an ingeteremka juu ya majabali, laiti Qur'an ingeteremka juu ya majabali, basi tungetazama ama tungeona yenye kunyenyekea hayo majabali yangekuwa yenye kunyenyekea kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika hayo majabali yangekuwa yenye kutoa michozi au majabali yangekuwa ni yenye kupasuka pasuka, min khashyati llah, kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo majabali, hii Qur'ani laiti ingeteremka juu ya majabali kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tungeona majabali kwa hofu ile ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuteremka Qur'an, basi yangekuwa yenye kupasuka pasuka. Na hakika ya mfano huo umepigwa kwa mwanadamu, lengo kwa wale ambao wenye akili za kutafakari watafakari kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametolea mfano majabali, ni kuonyesha ni jinsi gani Qur'an ilivyokuwa tukufu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha uzito wa Qur'an mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii Qur'an imeteremka katika kifua cha mwanadamu, lakini mwanadamu huyo huyo leo hii amekuwa ndio wa kwanza kuidharau Qur'an, amekuwa ndio wa kwanza kuiona Qur'ani si lolote si chochote. Na leo hii Qur'an kuachia vijana wale ambao wenye umri wa miaka 10 na kushuka chini. Zaidi hapo anaona kwamba inampotezea time, inampotezea muda. Laiti Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani hii tunayoisoma mimi na wewe leo hii, laiti ingeteremka katika majabali, katika milima mikubwa mikubwa, katika yale mawe makubwa makubwa, basi yangekuwa yenye kupasuka pasuka kwa hofu tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an akaiteremsha kwa mwanadamu kwa neema, tena neema kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tumekuwa wenye kuipuuza neema hii. Wallahi tutakuwa wenye kuijutia hii nafasi, hii fursa, tutakuwa wenye kujutia, na tukishajuta wallahi haitorudi tena, bali utakuwa tayari ushapata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma jazana afdalu ma jazaina nabiyya wa rasula an ummati makana masana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa bi qawlihi yahtadi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul, Allah inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ana iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lil mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.